Karibu Malula TV.
Kupitia hiyo mikopo na encourage wanawake wa wasanii wa mkoa wa Shinyanga wajitokeze, wajisajili, watapata mikopo.
Mtazamaji wa Malula TV, mwanamke ambaye ni jasiri, lakini mwanamke ambaye ni mchapakazi ndani ya mkoa wa Shinyanga, na huyu si mwingine ni Madam Janeth. Atatuambia jina lake, na yeye kama kiongozi ndani ya mkoa wa Shinyanga atatueleza kwa namna gani ambavyo amekuwa akichochea maendeleo kwa wanawake wengine. Mambo vipi sister?
Safi, habari yako?
Salama, kwema?
Kwema.
Hongera kuwa mwanamke mchapakazi.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa wanawake ambao maelfu wamejitokeza siku ya leo kusherehekea siku yao maalumu ndani ya mkoa wa Shinyanga?
Najisikia faraja, najisikia furaha sana kuwa pamoja na wanawake wenzangu. Tumekuja hapa kubadilishana mawazo, kubadilishana ideas, kubadilishana, kupeana changamoto za maisha na jinsi gani ya kuzitatua. Kwa kweli ni jambo zuri sana.
Unawaambia nini wanawake ambao ni hususani wewe ni kiongozi upande wa sanaa, wanawake ambao wamekuwa wakifanya sanaa na wanategemea sanaa tu iendeshe maisha yao, sanaa hiyo tu moja ijenge nyumba, imiliki gari, unawaambia nini? Kwa sababu wewe ni kiongozi lakini unapambana na wanawake wenzio, unajituma, una share idea, unawaambia nini wanawake ambao wako nyumbani?
Kwa wanawake ambao hawajafika hapa na wasi wafike haraka, maana huku mambo yamewaka, mambo ni moto sana huku. Na pia kwa wanawake wasanii na washauri wote wajiandikishe, wajisajili BASATA kwenye mfumo wa Premise ili wapate kupata mikopo. Sasa hivi kuna mikopo inayotolewa na mfuko wa utamaduni, hivyo bila kusajiliwa msanii hawezi kupata, lakini ukishasajiliwa ni rahisi kupata hiyo mikopo. Kwa hiyo na encourage wanawake wote wasanii wa mkoa wa Shinyanga wajitokeze kwa wingi kwenye ofisi za utamaduni kwenye kila halmashauri, wataweza kusaidiwa na maafisa utamaduni wa halmashauri.
Hapa tuko na afisa utamaduni wa mkoa wa Shinyanga, na kama anavyoeleza kumekuwa na mikopo ambayo wasanii wanasapotiwa na Samia, Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Amekuwa akifanya mambo makubwa ndani ya wanawake, tumeona wanawake wanaweza. Na hapa kama ulivyomsikia mheshimiwa amezungumza kwa habari ya wanawake ni tusajiliwe, lakini pia kuna mikopo mingi ambayo inatolewa na huyu Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Mama, unawaambia nini tena wanawake ambao wamekuwa wakifanya sanaa lakini ni tegemezi, wanaogopa kufanya biashara ndogo ndogo nje na kutegemea mikopo?
Kwa kupitia hiyo mikopo na encourage wanawake wasanii wa mkoa wa Shinyanga wajitokeze, wajisajili, watapata mikopo. Sio tu watafanya sanaa bali watafanya maisha yao kama vile biashara ndogo ndogo na vitu kama hivyo, ili kuweza kujiinua katika maisha yao ya kila siku.
Asante, endelea kuwa nasi, enjoy day. Mtazamaji wa Malula TV, na hapa bado tuko na wanawake wengi, tutapiga story, lakini sisi kazi yetu ni moja tu, kukusogezea habari zote zinazoendelea ndani na nje ya mkoa wa Shinyanga. Jina langu ni Daniel Malula, nyuma ya kamera ebana ni Mnyama Pati. Asante sana.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.